Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shutuma kubwa ambazo zimeweza kutolewa na kocha wa klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutumia madawa katika dimba la Mkapa na kuwafanya wachezaji wanaokuja kucheza na Simba Sports Club kulegea wanapokwenda uwanjani. Ifahamike siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikicheza mchezo wa hatua ya awali raundi ya pili dhidi ya Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kufanya Simba kutinga raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, na watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Petro de Agosto ya nchini Angola. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia kwa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullets Kalista Pasuwa akaweza kufunguka hali ya mchezo na Ramazani Goda. Miongoni mwa sababu ambazo kocha huyu aliweza kuzisema kuhusiana na wachezaji wake kuchoka katika mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Sababu ya kwanza ambayo ameweza kusema ni kwamba cha kwanza, wachezaji wake walikuwa wamelegea na chakula ambacho walikula hawajui nini kiliwekwa ndani yake, na wachezaji wengine walikuwa wakisikia kizunguzungu walivyokuwa uwanjani. Ndio maana baadhi ya wachezaji waliingia katika kipindi cha kwanza na wengine waliweza kutolewa katika kipindi cha pili, yani mchezaji kaingia sabu kisha akaja kutoka tena katika kipindi cha pili, na wengine waliomba sabu mapema tu katika kipindi cha kwanza kwa kuona hali zao hazikuwa shwari. Kwa hiyo hii ni kashfa nzito na shutuma nzito ambayo Pasuwa ameweza kuishtumu klabu ya soka ya Simba kutumia michezo michafu katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Na kwa upande wa CAF lazima wachunguze shutuma hizi, kwa sababu ukiangalia ni shutuma ambayo imetolewa na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Ikumbukwe vile vile kuna kocha wa klabu ya soka ya Orlando Pirates alishaye kutoa shutuma kwa klabu ya soka ya Simba na Simba wakamshtaki, na matokeo yake kocha huyo akaweza kufungiwa na CAF. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuchafuliwa image na kocha huyu Pasuwa, huenda nao pia wakamshtaki CAF kocha huyu, na mara baada ya kumshtaki huenda kwa upande mwingine CAF wakatoa tamko zito mara baada ya uchunguzi. Iwapo Simba watakutwa na shutuma, basi huenda kwa upande mwingine wakaondolewa katika mashindano, na Simba wasipokutwa na shutuma, kocha huyu atachukuliwa sheria mkononi. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya kocha huyu kuzungumza kupitia Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kwa upande wake ameweza kuposti kipande cha video kikimwonyesha Kalista Pasuwa akiongelea shutuma hizi, kisha kwa chini Manara akaandika maneno yanayosema hivi: Nyie. Hayo ni maneno mazito ambayo Manara ameandika kwa chini yakimwonyesha Kalista Pasuwa, kocha wa Nyasa Big Bullets, akizungumzia shutuma za wao wachezaji wake kuishiwa na nguvu uwanjani na wengine kusikia kizunguzungu. Sasa kwa chini Jerry Marwa akaweza kumcomment kwa Manara, huyu ni shabiki wa Simba, akaandika hivi: kamati ya mapokezi hamkufanya kazi yenu vizuri, aya kule kwao je, kilichowakuta ni kipi? Akimaanisha kwamba hawa Nyasa Big Bullet kule kwao walichezea 2-2. Sasa kwa upande mwingine nini kiliwakuta? Lakini akaendelea kusema hivi Jerry Marwa, kamati ya mapokezi hamkufanya kazi, subirini muone Al Hilal tutakavyowapokea, hawatachoka kabisa. Huyu ni mshabiki wa Simba akimaanisha kwamba Simba watawapokea vizuri Al Hilal na hawatachoka kabisa. Lakini mjadala huu umeweza kwenda viral zaidi kumfikia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Saleh Jembe, akaweza kuja na maneno yanayosema hivi. Ameweza kumposti Kalisto Pasuwa, kocha wa Nyasa Big Bullet, kisha akaandika hivi: Kalisto Pasuwa ni moja ya makocha bora kutoka Zimbabwe, lakini leo nilikuwa najiuliza sijui kala maharage ya wapi, Lilongwe au Blantyre. Eti anahisi wachezaji wake walikula chakula kikasababisha wakose nguvu. Upuuzi wa kiwango cha juu kabisa. Kauli zake zimenifanya nianze kumwamini kuna kundi la watu ambalo limejiandaa kuwajaza wageni ujinga, na wao wamekuwa wakifanya hivi kuichafua Simba.
Kwao Malawi walifungwa 2-0 na Simba hao hao, ikawa poa na walikula chakula safi wakashiba. Wamefungwa tena 2-0 na Simba hao hao, eti chakula pima huu puuzi. Jiulize, Simba waliwapangia hoteli wanaishi nao, so kila anayefungwa na Simba hapa kawekewa dawa kwenye chakula. Walikuwa AS Vita hapa wakalambwa, wakaambiwa wasinywe maji, sijui wasile nini, wakala nne. Waliosema wakawa kimya wadogo. Leo tunaona aliyefungwa kwao anajaribu kutafuta sababu za kijinga, wakati wachezaji wake wamepoteza nafasi wenyewe, na tumeona wamepambana vilivyo. Nenda unajiuliza, kila anayefungwa na Simba lazima kuna maneno yasiyo na kichwa wala miguu kulalamika. Na sisi Watanzania ambao tunaamini Simba hawana uwezo hata wa kuifunga Bullet walioifunga kwao, lazima tutafute skendo. Tuache mpira uchezwe, wapendeni wageni, lakini waelezeni ukweli kuwa Tanzania kuna timu zina uwezo na kuna kipindi zinakosea pia, na hatuoni wageni wakilalamika na hawafundishwi kulalamika. Mfano ni Jwaneng Galaxy, ambapo Jwaneng Galaxy kumbuke walishai kuifunga Simba katika dimba la Mkapa. Hayo ni maoni ya Saleh Jembe kuhusiana na hiki ambacho kinasambazwa kwa sasa kwamba Simba inatumia mbinu chafu katika dimba la Mkapa. Sasa wewe kama ni mdau umeweza kutufuatilia, nenda eneo la comment ka comment, na wewe una nini maoni yako, nini mtazamo wako, nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama bado hujasubscribe Top 5 Media, subscribe. Bye bye.